Warumi 12. Muumini anatakiwa au Mkristo yoyote anatakiwa kupambana ili aweze kuishi maisha ya rohoni. Kosa vyote, lakini usikose kuishi maisha ya rohoni. Kuishi maisha ya rohoni si kuacha kazi yako unayoifanya. Kuishi maisha ya rohoni si kuacha biashara zako. Kuishi maisha ya rohoni ni kuwa na connection na Mungu, kasikia nini anachozungumza nawe na nini ambacho anachokuonesha. Kwa sababu pamoja na kazi unayoifanya na biashara unazozifanya, bado Mungu anaendelea kuitwa Mungu, na ukimtafuta utamwona katika kazi yako hiyo. Ukitaka kuzungumza naye utazungumza naye, kwa sababu umempa nafasi na umefungua masikio na macho ya roho. Usiseme uko busy tangia saa 12 hadi saa 1 usiku naenda kulala. Hapana, hakuna ubizi. Hata tukiwa tunalima na kupanda mbegu, bado roho yetu inaweza kuwa connected na mbingu. Hata tukiwa tunapika chakula, bado roho yetu inaweza kuwa connected na Mungu. Usisubiri kujiconnect na mbingu pale ambapo huna kazi ya kufanya eti ndo nakaa. Ni vizuri kuwa na muda ambao unajiprive, unajitenga mwenyewe pamoja na Mungu. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba ukishatoka nafasi ile basi connection uikate utende mambo yako. Lazima, ili aweze kukuongoza katika yote. Bado ipo nafasi. Naisomee 19 mpaka 21.
Warumi sura ya 12 mstari wa 19. Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Haleluya.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde nini?
Ubaya kwa wema.
Ubaya kwa wema. Hili linawezwa na watu wachache sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposhindwa na ubaya, nisikilize, ina maana unalipiza kisasi, na Biblia inatuambia kwamba kisasi ni nini? Ni dhambi, si ndio? Pia Biblia imetuambia nini? Ungekuwa kipofu usingefanyaje?
Usingekuwa na dhambi.
Usingekuwa na dhambi. Haleluya. Lakini unasema unaona. Na tena tukumbuke ya kwamba kulipiza kisasi ni dhambi, lakini ili uweze kushinda, rejesha mema kwa mabaya. Haleluya. Mlishe nani? Yule aliyekutendea adui yako. Wangapi wanaweza? Tunaenda kanisani, neno tunalisikia. Haleluya. Tunamaliza kulisikia. Tukifika pale tu mlangoni, mnamkumbuka yule mama alichonifanyia? Namtegea kwenye 18, nitamuonesha 18 zangu lazima aingie tu. Unamaliza kukutana na Yesu, amezungumza nawe na bado anatupa nafasi ya kwamba yawezekana ukabadilisha yale ambayo ulikuwa unapanga kuwa mabaya, ukafanya yaliyo mema hata kwa adui yako. Lakini bado nasema 18 yangu nitamshika.
Yesu akikutega 18 unaweza pona? Unaweza? Twende na namalizia, nisomee andiko la mwisho, Mathayo 13 mstari wa 16 na 17. Tunamaliza.
Mstari wa 16, Mathayo 13, Biblia inasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie.
Nirudilie hiyo mistari miwili tena.
Lakini heri macho yenu
Lakini heri macho ya kina nani? Yetu.
kwa kuwa yanaona,
Kwa sababu sasa yanaona,
na masikio yenu
na masikio yetu
kwa kuwa yanasikia.
kwa sababu sasa yanasikia. Tulishalisikia neno la Mungu.
Kwa maana amini nawaambia,
Na sasa Yesu anatuambia
manabii wengi na wenye haki
manabii wengi na wenye haki walitamani kufanyaje?
walitamani kuyaona mnayoyaona, kuyaona mnayoyaona ninyi,
Kuona yale mnayoyaona.
wasiyaone.
Wenye pesa wengi, matajiri wengi, mabosi wengi wanatamani kuyaona yale mnayoyaona mnapofunguliwa macho ya rohoni, lakini hawawezi. Haleluya. Kwa sababu wako kama ule kipofu aliyeponywa tu na kuona kwa macho ya mwili. Haleluya. Haleluya. Moyo wako ukaweke tamanio la kuona hadi wale watamani ulicho nacho ndani yako. Si wajilinganishe nawe, kwa sababu wewe umekutana na Yesu na amekwambia ya kwamba heri wanaofanyaje. Sasa basi, tamani kuona macho ya rohoni, ili wale wasijilinganishe na wewe, wakasema wanayoyaona ndiyo nayoyaona, ukawe tofauti. Watatutofautishaje ikiwa wanayoyaona ndiyo tunayoyaona? Haitowezekana. Watatuona kwamba tuko mamoja. Sasa watajuaje ya kwamba tumekutana na Yesu? Ni lazima macho yetu ya rohoni yafunguke, tuwajulishe yale ambayo hawaoni. Maliza na tufunge kitabu.
Wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie.
Ni wangapi wanaotamani kusikia na kuona yale unayoyaona? Ndani ya moyo wako una uhakika ya kwamba unayo mambo ambayo unayaona ambayo watu hawayaoni. Unazo sauti unazosisikia Roho Bwana akizungumza nawe ambao wale matajiri hawawezi kusikia. Moyo wako unakuhakikishia ya kwamba una utofauti na yule ambaye hajamjua Yesu. Kuja kanisani ni kawaida, lakini umekuja kanisani, moyo wako, masikio yako na macho yako vimefunguka, vinamtazama Yesu.